Injili kama alivyoandika mwinjili mwandishi Mathayo Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 12 hadi 13. Katibu tutasaidia kusoma.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Mathayo 21:12 hadi 13. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Matthew 21 verse 12 to 13. And Jesus went into the temple of God and cast out all them that sold and bought in the temple, and overthrew the tables of the money changers and the seats of them that sold doves. And said unto them, It is written, My house shall be called the house of prayer, but you have made it a den of thieves. Amen.
Andiko hili nimelichagua
I've chosen this word
kwa sababu linaendana na tukio hili,
because it goes with this incident of today.
jinsi Yesu alivyoingia Yerusalemu akitoka Bethania,
The way the Lord entered Jerusalem while he came from Bethany,
akakuta watu wanafanya biashara kwenye nyumba ya Bwana.
and he found people were doing business in the house of the Lord.
Alafu akaona hii ni kinyume na ilivyoandikwa,
And he saw it was contrary to the word of God.
akakemea.
He rebuked.
Akataka nyumba ya Bwana ihusishwe na matumizi sahihi.
He needed to make sure the house of the Lord was used for worshiping him.
Sema amina katika jina la Bwana.
Say amen in the name of the Lord.
Sema amina katika jina la Bwana.
Say amen in the Lord.
Nyumba ya Bwana leo
The house of the Lord today, it's I and you.
ni mimi na wewe. Kwa mujibu wa Mtume Paulo,
According to Apostle Paul,
je, hamjui ya kwamba miili yenu imekuwa hekalu la Mungu
don't you know that your bodies are the temple of the Lord, and the Lord dwells in you?
na Mungu anakaa ndani yenu? Hiyo ni sehemu ya kwanza ya nyumba ya Mungu.
That was the first place of the house of the Lord.
Lakini pia nyumba ya Mungu tunaweza tukaitafsiri kama hema la kukutania kwa ajili ya Bwana,
But the house of the Lord also, we may translate as somewhere where people enter to worship the Lord,
mahali ambapo tunakutana kumwabudu Bwana.
where we gather together to worship the Lord.
Na leo kwa neema ya Bwana,
And today, by the grace of God, after the long journey,
baada ya safari ndefu, tumepata hema la kumwabudia Bwana,
we've received the house of the Lord here, the house of worship.
nyumba ya kumwabudia Bwana, nyumba ya Bwana. Sema amina kubwa basi kama unaamini. Sasa niko hapa kukutangazia ya kwamba
Now I'm here to announce to you,
hii nyumba itakuwa nyumba ya sala,
this is the Lord, the house of prayer.
haitakuwa nyumba ya biashara,
It won't be a house for business.
haitakuwa nyumba ya mambo ya kisanii sanii.
It won't be the house of gimmicks.
Siku za leo kwenye mahekalu mengi, kwenye miji mikubwa huko Dar es Salaam, Nairobi, Lagos na hata Arusha na sehemu zingine, nyumba za kukutania zimekuwa nyumba za biashara.
Today, in many cities all over, you found that the house of the Lord has been a business place.
Kule Arusha kuna nyumba fulani ya kukutania kwa ajili ya Bwana, lakini wamefungua duka la kuuza mafuta na sabuni huko ndani, za upako, sabuni za upako.
In Arusha, in one house of the Lord, people are selling oil, salt, and other things.
Watu wanauza vitambaa vya upako,
They sell the clothes of anointing.
vitu vya ajabu ajabu vinafanyika.
They do several anointing things.
Chumvi za upako
The salt of anointing.
zinauzwa huko.
They are being sold.
Na Yesu alisema, imeandikwa, kama imeandikwa, nyumba ya Baba yangu itakuwa nyumba ya sala, nyumba ya maombi, nyumba ya ibada, nyumba ya kumwinua yeye, sio vitu vingine.
And the Lord Jesus said, it is written, the house of my Father.
Kwa leo tunaweka jiwe la msingi
So today we are putting the cornerstone of the house of
kwenye nyumba ya sala. Nasema kwenye nyumba ya sala.
prayer.
Yako ya watumishi hapa.
Richard and your team serving the Lord here.
Hata Mungu angewatumia vipi,
Even when the Lord uses you in an extraordinary way, don't sell salt inside here.
msiuze chumvi huko ndani. Nikisikia mnauza chumvi za upako huko,
If I hear you are selling the anointing salt here, the soap of anointing and several things of that sort, we will,
sabuni za upako huko, na vitu vya ajabu ajabu, tutapelekana mbali, maana imeandikwa, nyumba ya Baba yangu itakuwa nyumba ya sala, sio kwa Wapare tu na sio kwa Wapare tu wala Wachaga tu, bali kwa mataifa yote,
because it is the house of will be, and not only to the Pare people, or for the Chagas only, to the entire nation, to all nations.
mataifa yote. Jamani, amina, amina, amina.
Hallelujah.
Na kwa maneno hayo machache
And by those few comments,
tunakwenda sasa kuweka jiwe la msingi
we are going now to put the cornerstone here. All nations.
katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of thy Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Acha tusomewe ilivyoandikwa, maana tuko mbali.
Let's read what is written here.
Nitasoma jiwe hili la msingi
I read this cornerstone as it is written.
kama lilivyoandikwa. Tuna nembo ya kanisa letu zuri,
We have an emblem of our church, our logo.
Pentecostal Praise Church.
It's written Pentecostal Praise Church.
Baada ya hapo maandishi yanasema
After that, the words say,
jengo hili la kanisa la Pentecostal Praise Church
this building of the Pentecostal Praise Church, Same,
Same limejengwa kwa ufadhili wa kanisa la PAOC Bethel Pentecostal Church, Barrhead, Alberta, Canada,
it's built by the aid of the Pentecostal PAOC, Bethel Pentecostal Church, Barrhead, Alberta, Canada,
na kuwekwa jiwe la msingi na askofu mkuu wa kanisa la Pentecostal Praise Church Tanzania, Mchungaji Aminieli E. Mgonja, leo tarehe 8 mwezi wa 6 2025.
and the cornerstone by Bishop, the Archbishop of the Pentecostal Praise Church, Tanzania, Reverend Aminieli E. Mgonja, at the 8th, 6th, 2025.
Amen.
Amen. Now I'm going to my second assignment.
Kama nilivyosema, itakuwa nyumba ya sala.
As I said, it will be a house of prayer.
Wagonjwa wakija hapa wapone,
The sick will be healed here.
wenye huzuni wakija hapa wafarijike,
Those who are not happy to be comforted.
waliokata tamaa wakija hapa wainuliwe,
Those who are discouraged to be uplifted.
ndoa zilizopata msukosuko zikija hapa ziponywe katika jina la Bwana.
Marriages with problems should be healed here.
Kwa hiyo mamlaka niliyopewa na Bwana
By the authority given by God,
kama mtumishi wa Injili ya ufalme
as the minister of the gospel
na kwa mamlaka niliyopewa na kanisa la Pentecostal Praise,
and the authority by the Pentecostal Praise Church,
kwa mamlaka hayo sasa
by that authority,
ninafungua rasmi nyumba hii ya ibada
I open this building of prayer
ya kanisa la Pentecostal Praise hapa Same mjini,
for the Pentecostal Praise Church, Same Town, in the name of thy Father, the Son, and the Holy Spirit.
katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Shangilia Bwana kwa makofi.
Maybe before that, please, we need the
Furaha yangu kubwa sana kuwakaribisha wote katika nyumba ya Bwana. Ninasema karibuni sana.
Karibu waimbaji kwa wimbo mtatusaidia. MC popote ulipo tafadhali.
Ni askofu mkuu pamoja na timu nzima ya PPC pamoja na askofu wa jimbo na wale wageni ambao tayari wamekwisha kutoa taarifa kwa habari ya kukaa upande huu na mchungaji mwenyeji.
Baada ya kufikia utanipa unaondoka na wazungu. Utaondoka na wazungu. Utabaki. Utabaki. Arusha. Unaondoka lini?
Lakini wachungaji wangu wengine watakaa upande huu, upande wangu huu wa kulia.
Utanipa basi material. Nitachukua namba yako ya simu.
Tunapoendelea kuingia kwenye viti hivi vya mbele, kiongozi wa serikali, mwakilishi wa serikali naye pia tunatambua atakaa katika viti hivi vya mbele. Niombe wachungaji wote tulioko hapa tutachukua nafasi zetu kwa upande huu, na kama kuna